Mwiyaseo atui makwa mwiyaseo mwiyaseo ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa niaba ya watu ya sehemu hii, mimi nikiwa mmoja wao, tunakushukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama for more than 8 years, na leo tumekuja kuzindua kushikanishwa kwa hii lami yetu kutoka hapa Kamugongo mpaka Kandwiwa, na mumesikia rais amesema after that atatusukumia pale Kyuso iende mpaka Seikuru na baadaye ifike Usweni, ifike pale kwangu nyumbani, ndio kuwe na shortcut ya kufika pale kwangu nyumbani. Ama namna gani jameni? Rais atujengee barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii barabara inaenda kwangu nyumbani, vile nakusaidia kuangalia zile barabara zingine Kenya, every 3 or 4 weeks uniruhusu wakati naenda nyumbani Friday, napitia hapa kuangalia, kuinspect mahali barabara imefika, ndio hii barabara yetu imalizike haraka, ama namna gani? Si niwe napitia hapa ndio niweke pressure contractor amalize mapema, alafu tuanzishwe hiyo nyingine tu inspect mpaka ifike kwale nyumbani. Mtakuwa mnachukua less than an hour, 40 minutes mnafika kwangu nyumbani namna hii namna hii, kwa sababu sisi watu wa area hii we are one, ama namna gani jameni? Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo, title deeds ipatikane, masoko ijengwe, maji ipatikane. Mwenda kiwuo kiwuo kiwuo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, as we are very focused, we want to develop our area. Hii mahali imekaa nyuma miaka mingi na hatutaki kusumbuliwa. We are very focused. We want this area to develop like the rest of Kenya. Good roads, electricity, water, markets. Tukae vizuri, alafu mambo ya kura itakuja siku ingine, ama namna gani? Kwa muongo mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Wacha nione na moko wale wanasema tutam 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuulize gavana.